Tabia hii iko kwa baadhi ya wanawake ambao hawajafahamu. Tabia hii iko kwa baadhi ya wanawake ambao hawajafahamu maana alhijab. Kwa dhana nyepesi ni hiyo tabia ya kujifunua amama alajanib, mbele ya wanaume wa kando, ambao mwanamke anaona hawa hawajui dini hao, labda wengine ni makafiri au ni Waislamu hawa hata wasioswali, vijana tu wa kawaida, wauza urembo wale wa machinga wanaingia majumbani kule. Hilo jambo hutokea, unaweza kuwakuta wanawake wamuingiza machinga ndani, wanachagua wanja, wanachagua vihereni, wako na madera tu na ule machinga pale kabisa, wasikie salamu alaikum ya salafi, namna watavyokwenda mbio, wengine wanaweza wakaumia. Sasa utajua wanawake wale hawajajua hijab maana yake ni nini. Kwa hiyo kuna nisba kubwa ya jahal, wanajua labda ni kujistiri na masalafi, si ndio? Kuna wanawake ukiwakuta mahali wako na watu wasiokuwa masalafi ni vibisa. Unajua kibisa, wale tharthara, aongea huyo anaweza kabishana kabisa. Lakini ukimtia katikati ya masalafi kama bibi harusi kimya, utasema sio yeye huyu, hajaelewa stara ya sauti yake kwa wanaume wa kando. Hii ni dhana ya chini kabisa. Na kuna wengine si kwamba hawaelewi, bali wana nafsi za shari. Imraatun shirira asiya, ni mwanamke mwenye shari, ameharibika moyo wake, ni mwanamke asiya ambaye anakhalifu mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali ya kuwa anajua uharamu wake. Na ndio maana akiwasikia wengine anakwenda mbio, au kama alipandisha niqabu ataifunika. Ndio wale tunawanasihi siku zote wanawake wenye kupandisha niqabu zao kwenye bajaji, kama vile wale watu wa bajaji ni wajomba zao au ammi zao, akishapanda bajaji tu na atapiga stori na mtu wa bajaji mpaka anafika. Na wakati mwingine wale watu wa bajaji wale au watu wa teksi, maana nisitaje bajaji wenyewe, naona mnanitolea macho hapo. Na wale wa teksi na wasafirishaji wengine pia nao wanaweza wakampa data, kuna salafi anakuja huko kwamba kuna salafi anakuja, au kama unamsubiri mahali namuona jamaa yako salafi yule pale anatusubiria pale, ndio pio. Sasa viwanawake hivyo havina dini, kwa sababu hijabu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ya mume wala sio ya baba wala ya mwingine yoyote. Ujistiri na wale wote ambao watakiwa ujistiri mbele yao. Na shida ya ahkamu za hijabu, wanawake wengi sana hawajui, wala hawajui nani wa kuniona na nani asiyeniona. Aweza akamkazia mtu ambaye ni sawa kumuona, kaza kabisa, utajua hajui huyu. Mtu amevuta hand brake kwa mtu ambaye ni halali kumuona, alafu akajiachia kwa asiyekuwa halali kumuona, labda anamuona amezoeana sana na mume wake na nini, akafanya hivyo. Hawajui wanawake wengi, lakini wale wenye kujua wanafanya makosa. Kwa hivyo sio sawa shekhe, ni makosa yanafanyika na yapo hayo sana kabisa.